Okay, Eugene Peter bwana, sisi timu ya Busy Traffic tayari tumeshafika huku mtaani na tuko hapa katika kituo hiki cha afya cha Ngarenaro hapa jijini Arusha, na kitu ambacho kilituleta hapa Eugene Peter ni kuja kuonana na mratibu wa elimu ya afya kwa umma wilaya ya Arusha, na kama tunavyofahamu kesho uzinduzi wa kampeni ya taifa kuhusiana na wiki ya chanjo ya polio inaanza rasmi. Sasa tunahitaji pia kuzungumza na mratibu hapa atufahamishe kuhusiana na uzinduzi huo ambao kesho unaanza. Basi moja kwa moja niweze kumkaribisha mratibu wa afya ya elimu kwa umma wilaya ya Arusha. Mratibu, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Omar Omar, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma. Ni kweli kama wanavyozungumza. Labda tu mpenzi msikilizaji labda anataka kujua kwamba hii kampeni ya uviko 19 ya chanjo ya polio inaanzaje? Chanjo ya polio bwana, hasa tunatoa kwa watoto kuanzia umri wa miaka 0 hadi miaka 5. Yaani chini ya miaka 5 mtoto huyo tutampatia chanjo hii ya uviko 19. Akiwa na miaka 5 na miezi na mwezi mmoja huyo hatutamhitaji. Lakini akiwa chini ya hapo basi tutampatia huduma hii ya chanjo ya polio. Na huduma hizi za chanjo ya polio zinatolewa kila siku kwenye vituo vyetu vya afya mbalimbali. Lakini swali linaweza likaulizwa, kwa nini tumeamua kufanya hivi? Yaani kwa nini serikali imeamua kufanya kampeni hii ya routine, kwamba badala ya routine ile ya kawaida kwenda kwenye vituo wananchi kupata huduma, leo hii wanaingia mtaani, kwa sababu pia hii kampeni itakuwa inaingia mtaani. Tunasema kwamba mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, tunakuongea mlango wako, tunakusikiliza, watoto unao, unaambia walete, tunakupa elimu. Baada ya hapo tunakupatia na huduma hii ya chanjo ya polio. Lakini kwa nini serikali iliamua kufanya hivi? Badala ya mlipuko wa wenzetu kupata kesi ya polio pale Malawi, kesi za polio zilipotokeza pale, manake na serikali ya Tanzania ikaamua sasa ifanye routine ili kujikinga, ifanye hizi kampeni ili kujikinga na hizi ugonjwa huu wa polio. Ugonjwa wa polio ni hatari hasa kwa sababu mtoto huwa anapoza na tunapoteza nguvu kazi. Na anapooza anaweza akapooza kama ni mikono au ni miguu, maana yake tunamuita ni mlemavu tipatipa au ketekete. Anakuwa ni laini sana, hawezi kuvuta miguu yake. Hata kama alizaliwa akiwa mzima, lakini baada ya muda ugonjwa ukimpata, maana yake anaweza kuathirika. Na ugonjwa huu hauna tiba. Na ndio maana huwa tunaenda kwenye chanjo zaidi ili kukinga ugonjwa usiwapate wananchi au usitupate sisi wananchi. Lakini vile vile kwa mara ya mwisho Tanzania, yani Tanzania mara ya mwisho tulipata mgonjwa wa mwisho wa ugonjwa huu wa polio ilikuwa ni mwaka 1996 Julai, ndio mgonjwa wa mwisho tulimpata hapo. Sasa baada ya kutokea pale Malawi tukashtuka sisi kama Tanzania, tukasema kwa nini Malawi imetokea? Wenzetu wanapata hizi kesi mara kwa mara kwa sababu pia ufuatiliaji labda, au kuna sehemu kuna inasema kuna gap labda mahali halijatambulika, na hasa gap la elimu na vitu kama hivyo. Ila kwa Tanzania nashukuru bado tuko sehemu nzuri kwa mpaka sasa, lakini kuendelea kufanya hivi tumeanza kwamba tunajikinga.
BT Busy Traffic.